1973 tarehe 22 mwezi wa 7 kama hivi, miaka 50 iliyopita nikawa mchungaji. Nimefanya nini mpaka nikapewa tunu kubwa namna hii? Mchungaji wa kwanza aliyeachiwa na Rabi mwenyewe na Yesu mwenyewe alikuwa anaitwa Simoni Petro. Mara tatu akaulizwa na Yesu mwenyewe, je, unanipenda? Najua ndio, asema ndio. Chunga kondoo wangu. Akamuuliza tena, unanipenda? Ndio. Lisha wana kondoo wangu. Mara ya tatu tena, unanipenda? Chunga kondoo wangu. Yule yule aliyempa huyu Petro uchungaji akanipa na mimi. Mimi nimefanyeje mpaka nikapewa mimi? Na mimi yule wakacho. Nashangaa, nashangaa, nashangaa. Mwaka ule mtukufu, mwaka 1973, nikawa mchungaji kama hawa walivyo mwaka huu. Hebu watoke Adriani na Peter na Yohane, njooni hapa. Adriani, Yohanes, Peter. Mwaka ule wa 73 nikawaambia hawa, na mimi nilikuwa kama mlivyo. Kama mlivyo. Miaka 50 baadaye, miaka 50 iliyopita nilikuwa kama ninyi mlivyo, na sasa mko hapa. Alafu mwaka 2073, mwaka 2073 hawa watakuwa kama ninyi mlivyo. Kama huo si uzuri wa kushangaza, ni kitu gani? Mimi huwa najiuliza sana. Kwa kweli kazi yetu kubwa kabisa ni ya kushukuru. Hapa hapa ninapoongea, ndani mwangu na kitu fulani, na wewe na hakika unacho. Hiki nilicho nacho kinadunda, na hakika cha kwako vile vile kinadunda. Kama kinadunda, kinadundishwa. Na kitu hicho ajabu sana, vitu vingine huchoka chenyewe tu hakichoki, usiku na mchana, usiku na mchana, tu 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 tu, miaka na miaka. Huyu anayedundishwa, kwa nini usimshukuru? Na kwa sababu anadundisha wakati wote, kwa nini wakati wote kazi yako isiwe kumshukuru tu, kumshukuru tu, kumshukuru tu, kumshukuru tu? Jiulize sana, wewe una shukrani? Mtu akikupa embe unashukuru. Sembuse anayekupa vyote wakati wote.
Bariki kiu yake. Kule mbinguni kuna Mtakatifu Eligi, huyu anayeniombea mema akapita kwa Eligi kama ifuatavyo: Eligi mtakatifu, umwombee somo wako, afuate mfano wako, afike mbinguni. Tuko njiani kwenda mbinguni, kwenda kwa Mungu. Tuende kifua mbele bila hofu. Anayetupenda yuko ni Yesu anayetualika, njooni kwangu ninyi nyote mnasumbuka na kulemewa na mizigo, na mimi nitawa. Kwa jina la